Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu Watanzania wasiokuwa Tanzania. Awali ya yote nawatakia Idi Mubaraka Watanzania wote na wasiokuwa Tanzania, lakini pia tukimwomba Mwenyezi Mungu amani iweze kutawala dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Naam, si mwingine ni ndugu yenu Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania na katika mkoa wa Mwanza. Leo nitakuwa na mazungumzo machache na Watanzania na wasiokuwa Tanzania, tukiwa na habari ya mwendelezo wa vipindi vyetu. Ndugu zangu, kama siku zote ambavyo nimekuwa nikieleza kwamba tunajihusisha na masuala ya tiba za kisuna au tiba za kiasili na kwa ufasaha kabisa. Naam. Kwa hiyo nitaendelea kuwafahamisha leo katika maboresho mazuri ya dawa moja ambayo tuliwahi kuzungumzia siku za nyuma. Kama unavyoiona inaitwa Dr. Figo. Hii dawa inaitwa Dr. Figo. Naam. Dawa hii tunajaribu kuieleza kwa ubora wake na tuweze kujifundisha ni dawa ambayo inatibu magonjwa gani na inasaidiaje katika mwili wa mwanadamu. Ndugu zangu wa Tanzania sio kwa Tanzania, hii dawa inaitwa Dr. Figo kama unavyoiona ni dawa ya kimiminika, yani ni dawa ya maji. Hii ni dawa ya maji. Naam. Dawa hii imetengenezwa kwa mitishamba na uoto wake. Dawa hii tumeitengeneza kwa makusudi mazima, kwa sababu wanadamu wengi tunapata matatizo na milipuko ya magonjwa aina mbalimbali, na wakati mwingine tunapata magonjwa haya hatutegemei kuyapata magonjwa, na kama mwanadamu maumbile yetu lazima tupate maradhi. Dawa hii kama ambavyo tunavyoizungumza inatibu watu wenye matatizo ya figo, yaani kwa maana ya mtu figo lake limejaa au limevimba au figo lina maji au limejaa maji. Lakini pia dawa hii inatibu wale watu wenye matatizo ya moyo, kwa mtu ambaye ana moyo mpana au moyo ambao umeanza kuwa na vidonda. Lakini pia ni dawa ambayo inaweza kutibu ini kwa yule mtu ambaye ana tatizo la ini, lakini hali kadhalika inatibu uvimbe tumboni. Hii dawa inaweza ikatibu maradhi yale ya tezi dume, lakini pia inaweza ikakusaidia katika magonjwa ya kansa. Ndugu zangu, dawa hii inafanya vizuri, lakini inakutibu yale maradhi tunayoita maradhi ya bawasiri, na hasa tunapozungumzia bawasiri ni vinyama vile vinavyotoka katika utupu wa nyuma. Aidha, wakati mwingine vidonda ambavyo vinajitokeza katika maeneo ya utupu wa mbele, wa nyuma. Lakini vile vile inaondoa miwasho na kuondoa maradhi yale ambayo tunasema watu wenye fungus ya tumbo na fungus ambayo imeshaanza kusambaa katika maeneo ya utupu wa mbele na utupu wa nyuma. Naam. Kwa hiyo dawa hii inafanya vizuri. Lakini siku zote watu nasema dawa kama dawa, cha kwanza ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Mtangulize Mwenyezi Mungu katika matumizi yako ya dawa. Uamini Mwenyezi Mungu pekee ndio mwenye kuweza kuondoa maradhi ndani ya mwili wako na wala si mwanadamu. Naam. Lakini pia tukumbuke Mungu aishasema kila ugonjwa una dawa yake. Kila ugonjwa una dawa yake. Na tafiti mbalimbali, watu wanaendelea kufanya tafiti mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania na wasiokuwa Tanzania. Naam. Ila jambo jema sana, jambo jema, ili kusudi tuondoe dhana ile ya biashara kwamba watu wataamini kwamba Dr. Kagufa anataka kufanya biashara. Hapana. Mimi nataka nikutoe shaka. Dawa hii kama kweli wewe una tatizo hilo, basi kapime hospitali uthibitishiwe vizuri, na kisha tupigie simu uweze kuipata dawa hii, au njoo moja kwa moja ofisini hapa Butimba ndani ya wilaya Nyamagana katika mkoa wa Mwanza. Katika ofisi yetu hapa Masjidi Johari kuna bango pale limeandikwa Dr. Kagufa Herbal Medicine. Uje upate dawa hii ukaitumie kwanza, ili tuweze kupata maendeleo yako, na wewe mwenyewe utathibitisha katika kile ambacho utakachokiona kinatokea katika mwili wako. Na baada ya hapo tunaamini wewe ni mtu mwema. Wewe ni mtu mwema, tunaamini kile ambacho tutakachokuwa tumekuelekeza utakitekeleza. Lakini pia kama utakuwa nje ya nchi, si vibaya sana ukapiga simu kwa kuanzia namba ya jumlisha 255 alafu 76262 6975. Ukiwa ndani ya nchi ya Tanzania, basi piga simu kwa namba 07 6262 6975, au tembelea YouTube, andika Dr. Kagufa utanipata. Naam, lakini ukienda Instagram utanipata vile vile. Tupigie simu tukusaidie, Mtanzania na usiyekuwa Mtanzania. Hapa chini ya jua ni kusaidiana. Tunajua maradhi yanakupata mtu mwanadamu bila kujiandaa, na wakati mwingine huna majibu ya kujua namna gani unaweza ukatatua matatizo yako. Kwa hiyo kwa kuondoa dhana ya kibiashara kwamba labda kwa kuwa wafanyabiashara wamekuwa ni wengi na kwa kweli watu wengi wamekuwa si waaminifu. Naam. Kwa hiyo sisi tunahitaji kwanza waitumie dawa hii, majibu uambie Watanzania wasiokuwa Tanzania, then tutakaa tutazungumza na tunajua ujira wetu utatulipa bila shida. Naam. Kwa hiyo ukiamini hivi, amini kwamba shughuli zetu tunazozifanya ndani yake hazina udanganyifu, kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu. Naam. Na hapa tukiwa ofisini hapa maeneo ya Butimba, Masjidi Johari, tunajishughulisha na masuala ya dawa asili kama unavyoona. Naam, hapa ni maeneo katika ofisi yetu maeneo ya Butimba. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo tunapenda kuokoa afya za Watanzania na wasiokuwa Tanzania. Lengo ni kusaidiana. Dunia hii tunapita, walikuwepo watu walikuwa naishi miaka 500 lakini leo hawapo, ndugu zangu wa Tanzania wasiokuwa Tanzania. Kwa hiyo ukiamini hivi, tunafanya kazi ya Mungu. Tunafanya kazi ya Mungu na tupo kwa ajili ya kusaidiana. Wewe piga simu ili uweze kupata huduma, naam, na tutakusaidia. Ndugu zangu, mnaongea na ndugu yenu Dr. Shabani Kagufa, Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania na katika mkoa wa Mwanza. Karibuni sana ili muweze kupata huduma zetu ambazo huduma hizi ni murwa kabisa, hazina mashaka ndani yake. Naam, tunawakaribisha sana Watanzania wote na wasiokuwa Tanzania. Naam, leo tumeona tuzungumzie dawa moja tu, Dr. Figo, kama jinsi ambavyo unavyoona Dr. Figo kwa ubora wake. Naam, ndugu zangu wa Tanzania wasiokuwa Tanzania, tunawakaribisha sana sana. Tunawakaribisha sana katika huduma mbalimbali. Tunazo dawa aina nyingi sana kwa ajili ya kutibu maradhi ya aina mbalimbali. Karibuni sana ndugu zangu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunawatakia Idi njema, Idi yenye utulivu. Ndugu zangu, siku zote Waislamu na Wakristo katika masuala ya sherehe, kusherehekea kile ambacho umekifanya mbele ya Mwenyezi Mungu ni kuendelea kujitakasa mbele ya Mungu, ni kuepukana na maovu aina mbalimbali. Wewe umefunga mwezi mzima, alafu siku hiyo unafungua, sasa ndio wakati wa kwenda kufanya vitu vya ajabu. Maana yake wewe itaonekana haujafunga. Naam, hata Wakristo katika masuala yao ya kiibada huwa ni watu wanaoweza kujichunga, kwa sababu wakati huo ulikuwa katika ibada kumuomba Mwenyezi Mungu. Sasa ni wakati kuendeleza ya mambo yaliyo mema mbele ya Mungu aweze kumfurahisha. Baada ya hapo, wahadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.